Karibu sana ndugu mtazamaji, leo tena tunaendelea kukuletea masomo yetu ya kawaida ambayo tumepata shuhuda nyingi, tunaona testimonies, tunapata comment za watu ambao wanafurahia na inatutia moyo, na tunaamini tunachokifanya kinaleta mabadiliko na kinawasaidia watu wengi. Kwa hiyo ambatana na sisi mwanzo hadi mwisho ujifunze haya masomo ambayo tunakwenda kukuandalia leo. Somo letu la leo ni kama mimi ninavyoongea hapa sasa hivi mbele yako, ni kwamba mafanikio ya mtu yoyote unayenisikiliza au mimi mwenyewe yameambatana sana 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 na nyakati na season. Season ni kwa Kiswahili ni kama ni nyakati au ni majira. Ni majira. Kwa hiyo nadhani majira sahihi au nyakati sahihi au msimu sahihi inaweza kuwa ni zaidi ukaelewa kwamba mafanikio ya kitu chochote kile ni yanaambatana na msimu na majira na nyakati. Kwa hiyo kuna muda na kuna msimu. Sio tu msimu kwamba ni wa mvua au ni wa jua, lakini pili kuna muda. Ukikupita huo muda ukashindwa kuendana na nyakati na majira husika, unapoteza hata kama ulikuwa na mawazo mazuri kiasi gani. Mambo haya ninayoyaongea na mifano mingi sana. Ukikaa na mimi mpaka mwisho utajifunza na kuthibitisha ni kwa namna gani majira na nyakati ni kitu ambacho ni cha kuzingatiwa sana na mtu yoyote ambaye anataka kufanya mambo yake yaweze kwenda kwenye kila nyanja ya maisha yetu, kwenye kila nyanja. Wewe uwe ni mfugaji, uwe ni mkulima, uwe ni mfanyakazi serikalini au private, uwe mfanyabiashara, uwe ni mtumishi wa Mungu kwenye nyanja yoyote ya kiimani, lazima utambue kwamba majira na nyakati au msimu ni msingi wa wewe kuweza kufanya vizuri au kutokufanya vizuri. Sasa ni muhimu sana kuendana na haya majira na nyakati ili uweze kufanya vizuri. Na majira haya na nyakati ni kama ngazi za kupanda kwenye nyumba ndefu, yani ghorofa. Kuna ngazi ya kwanza, yani majira ya kwanza au msimu wa kuanzia ukanyaga, alafu ule msimu ndo unasababisha ngazi ya pili, na inapelekea ngazi ya tatu, inapelekea ngazi ya nne, inapelekea ngazi ya 10, mwisho wa siku ngazi ya 20, ili uweze kufika unakotakiwa kwenda. Kwa bahati mbaya, mafanikio ya kitu chochote hayajatengenezwa kama lifti. Kwa sababu kama ni magorofa ya siku hizi yana lifti, kwamba unaingia tu unaenda. Lakini naamini hata lifti utapita kwenye floor kadhaa mpaka ufike floor unayoenda. Lakini mfano mzuri zaidi ni wa hizi ngazi kabisa unazoziona tunazozikanyaga kupanda kuelekea juu au ndani au popote ambapo kuna ngazi. Sasa kupanda majira ya kwanza, ngazi ya kwanza ndio watakaopelekea uweze kwenda majira ya ngazi ya pili. Nisingeshauri mtu ukae sana kwenye majira au kwenye ngazi moja. Hairuhusiwi kukaa sana. Watu wengi sana sasa wamepoteza majira yao kwa kukaa sana kwenye ngazi moja, kwenye majira moja. Yanawezekana ni majira ya mafanikio au majira ya kutokufanikiwa. Mtu anakaa sana, yani ni kwa Kiingereza wanasema overdwelling, yani ni umekaa mpaka umepitiliza kwenye majira hayo. Ukikaa sana kwenye majira ambayo hayatembei, yani upandi ngazi inayofuata, unakuwa umesha skip, umeshaachana kabisa kwenda kwenye mafanikio yako, umebaki pale pale. Na mwisho wa siku hautafika gorofani, hautafika kwenye mafanikio yako. Ukikaa sana kwenye season fulani, nitumie tu neno season ambayo naamini ni rahisi. Ukikaa sana kwenye season fulani, iwe positive au negative, hasi au chanya, ni kosa. Kwa mfano, ukakaa sana kwenye majira ambayo ni chanya, yani ni mazuri, Ukishakaa kwenye majira ambayo ni mazuri, ukakaa sana kupita maelezo, haya majira mazuri yanakusaidia na kufanya wewe uwe na mtu ambaye una kiburi au pride kwa Kiingereza. Sasa kama pride, majivuno au majigambo. Yaani ukifanikisha jambo fulani, umeanzisha kibanda labda cha kutengeneza juisi, alafu watu wakaja wengi wakajaa, kumbe ni majira wakati ule. Lakini wewe hatima yako sio juisi, ni kuja kuwa na moo au kuwa na kitu kikubwa ambacho kitakuwa zaidi. Lakini ukakaa kwenye kile kibanda ukajisahau kwamba watu wanakunywa juisi, wanakuja wengi, wanakuja wengi, ukakaa pale sana. Ni kitu kizuri, lakini kinaweza kukuzalishia pride, kinakuzalishia majivuno na majigambo, alafu yanakuondoshea humility, yanakuondoshea unyenyekevu wa kupanda ngazi ya pili. Kwa majira yanaweza kawa yako positive, yanaweza kawa mazuri kabisa, lakini wewe ukakaa hapo sasa ukasema watu wananihitaji, watu wananihitaji, ukakaa hapo, unakaa jumla, haupandi ngazi ya pili. Kwa kuna watu wanakuja kugundua msimu ule ukiisha hajui pa kuelekea. Alichokuwa anakitarajia kimepotea, lakini alipita kwenye kitu ambacho kimevuma mpaka huwezi kuamini. Watu wanafahamu, kuna wakina watu wanaitwa kina Dr. Shika, kuna watu wanaitwa kina Liquid, kuna watu mbalimbali. Kuna majira ukiyakanyaga unaona sasa hiki kitu ni kizuri, lakini uki overstay ukakaa hapo, hata kama ni kizuri, kinakujengea majivuno, kinakujengea status ya majigambo. Unakaa hapo, majira yanaendelea, wewe unajikuta majira yale yamekupita na unakudondosha kule, hawakukumbuki tena, hawakujui tena, mpaka tuongee kama hivi ndo tukukumbuke kukutaja. Lakini ni kwamba uliskip majira kwa sababu ya kukaa kwenye majira mazuri kwa muda mrefu. Kwa hiyo hata kama unapitia majira mazuri, hata kama ni msimu mzuri, count your steps. Hakikisha unahesabu hatua zako. Panda juu. Kwenye hayo hayo majira mazuri, jihakikishe unapanda vizuri. Nitakutoleeni mifano mbalimbali kadri ninavyoendelea kuongea kuonesha namna ambavyo ni majira mazuri, lakini unatakiwa upande juu. Kwenye maisha yangu mwenyewe yaliyonitokea. Hata sasa hivi mimi naamini kuongea hizi video na kuongea hapa na kuwasaidia watu ni majira yangu na msimu wangu. Lakini nikikaa hapa kwa kutumia comment ambazo naletewa nzuri, nikaacha kuendelea mbele, msimu wangu utapita na hamtaniona tena kwenye mtandao, na maisha yangu yatarudi mpaka washangaa, huyu ndo alikuwa anaongea zamani. Sasa kwa bahati nzuri, kwa sababu ninajua sitaruhusu hicho kitokee. Kwa hiyo nakuambia na wewe mwenzangu, usiruhusu kukaa kwenye majira yale yale, hata kama ni mazuri, count your steps. Kwa sababu atakujengea pride, kiburi, watu wananiamini, watu wananipenda. Ndio, lakini move forward, nenda mbele. Kitu kingine ambacho kinaweza kusababishwa na kukaa kwenye majira mazuri ni kitu kinaitwa overconfidence. Yaani unajiamini kupita kiasi kwamba wewe ndo guru wa kurekodi video hapa mjini, kwa hiyo hakuna mwingine. Kumbe majira yanapita, ila kwa sababu ya kujiamini kupita kiasi unajikuta umebaki hapo hapo. Yaani mwisho wako wa majira yakifika, hayo ulionayo yakifika mwisho. Kwa sababu nimekwambia majira ni kama ngazi. Yaani ngazi ukikanyaga ya kwanza, unatakiwa ukanyaga na ya pili, ya tatu, ya nne, ya 10. Sasa wamekanyaga tu moja, umekubalika. Unajiona wewe ndo unajiamini kupita kiasi kwamba hapo umefika. Kumbe una ngazi za kupanda. Nasema tu kwa Kiingereza, count your steps. Panda juu. Hapo ulipo sasa hivi, kwa mazuri unayoyafanya, haimaanishi kwamba umefika. Usijiamini kupita kiasi. Kuna watu wanajiamini kwamba bila mimi hiki kitu hakitokei, bila mimi hawawezi kufanya chochote. Mungu anakuona na anakuhesabia tu siku zako. Overconfidence inayopitiliza, alafu inakuja majira yanaisha, unaporomoka sasa. Sasa ukishaporomoka, ndugu yangu, ni jumla. Utakachobakishiwa ni matumaini tu. Mimi bwana, enzi zangu. Yaani utabaki na matumaini tu.
Na ukiamini ipo siku utarudi mpaka kaburini. Huu sio unabii, ni uhalisia wa maisha ambayo nayasema mimi, kwa sababu nimeyaona, nimeona watu na mimi mwenyewe ninaishi. Kwa hiyo athari kubwa ya kukaa kwenye kitu kizuri kwa muda mrefu ni overconfidence, kujiamini kupita kiasi. Na ya tatu ni kukosa nidhamu. Unakuwa na indiscipline. Kwa sababu unakuwa sasa na majira mazuri, unaona una hela, unaendesha gari unayoitaka, unafanya unachokitaka, unaweza ukafanya kile, kumbe ni majira tu ya wakati huu. Inawezekana hata ni nafasi ya kiserikali, ukawa waziri au ukawa sijui nani, kwa nafasi zote. Hautakiwi kujipatia uwezo wa kukaa hapo ukaacha kusahau kwamba una count step zako kwenda mbele. Ni msimu tu. Ukiisha kuna msimu ulitakiwa upokee msimu huu. Yaani kuna ngazi itakiwa ipande baada ya ngazi hii uliopo. Siamini kwamba kuna mtu anayenisikiliza sasa hivi ameshapanda ngazi zote mpaka amemaliza ghorofa 50 au ghorofa 62. Bado sote, mimi nayeongea na wewe unayenisikiliza, tunahitaji kupanda ngazi. Tunahitaji kukua. Sasa ili tupande, video hii inahusika. Usikae kwenye majira mazuri kwa kupitiliza, yani kwa kukaa overdwelling. Usikae pale kwa muda mrefu ukijiamini kwamba wewe ndo wewe, ukipa na kujipatia na kiburi ndani yake, mwisho wa siku unapoteza. Sasa hao ni wale ambao wamepata neema na baraka ya kukaa kwenye majira mazuri. Kuna watu wako kwenye majira mabaya. Yaani ni majira ambayo sio mazuri. Ni majira mabaya. Haya majira mabaya, yawezekana umefanyiwa kitu kibaya, yawezekana kuna hasara umeipata kwenye biashara, umeanguka, mtaji umepotea kabisa. Ni majira uko nayo, ni msimu umeupitia. Sasa ukikaa hapo kwenye msimu huo kwa muda mrefu ni tatizo, na yenyewe ina athari zake. Ina athari zake. Kwa sababu kwanza unapoteza kiu ya kufanya kitu kingine. Unapoteza kabisa kiu kwa sababu unakaa kwenye yaliyopita kwa muda mrefu. Yaliyopita yamepita, yawe mazuri yawe mabaya, yameshapita. Watu wanahesabu yanayofuata. Na watu ukifanya mazuri hata 400, ukija kukosea tu ndo hapo tunahesabu baya. Kwa hiyo ujue watu huwa hawahesabu yaliyopita, watu huwa wanahesabu yaliyopo. Kwa hiyo hata kama ni mabaya umepitia, msikilizaji, mtazamaji, umeonewa, umenyang'anywa, umepata hasara, umeonewa familia, whatever it is, inaweza kawa ni mirathi, umepitia wakati mgumu wa mirathi, umepitia wakati mgumu, usikae hapo kwa kupitiliza. Ilikuwa ni majira, ilikuwa ni nyakati, ilikuwa ni msimu. Nyenyuka, toka hapo kwenye huo msimu. Msimu wako unatakiwa ukusaidie kupeleka kwenye hatua inayofuata. Hesabu hatua kwamba umeshapiga, haujafa, ili mradi tu wewe ni mzima. Count your steps. Nyenyuka sasa hivi, tembea na majira yaliyopo sasa hivi. Usikae kwenye hayo majira yaliyopita ya maumivu. Umeumizwa ndio, umepata hasara ndio, umetendewa isivyo sawa ndio. What next? Kuna next, kuna step ya pili ya kufuata. Ukikaa hapo unapata discouragement, unakosa ile hamu ya kufanya kitu kingine kinachofuata, unakosa hamu. Lakini pia unakuwa mtu ambaye umejawa na hofu, kwa sababu kama ulitendewa kitu ambacho sio sahihi au kuna vitu ambavyo sio sawa, kitakachokuvaa sasa, ukikaa hapo kwa muda mrefu, kila saa unawaza tu, kwa nini mimi nilifanyiwa hivi? Kwa nini alinifanyia hivi? Kwa nini anionee? Kwa nini wanifanyie hivi? Ukikaa hapo inakutengenezea kitu kinaitwa hofu, na unaivaa hofu ya kutokusababisha ukanyage ngazi inayofuata. Kwa hiyo unakaa kwenye msimu uliopita kwa muda mrefu ambao ni mbaya, unakutengenezea hofu ya kutokwenda mbele. Kwa hiyo unabaki pale pale, alafu waliokufanyia wanaendelea, alafu wanakucheka.
Hapana, hebu nyenyuka. Achana na kukaa kwenye yaliyopita. Yameshapita. Leo unatarajiwa, unategemewa na jamii, unategemewa na familia, unategemewa na ndugu, na wewe mwenyewe unajitegemea. Sasa ili ufanye vizuri, ni lazima kabisa uweze kutoka kwenye hofu, uweze kutoka kwenye huo msimu wa sasa, uende msimu unaofuata. Hii misimu ndio inayohesabu mafanikio yetu. Ngoja nikutolee mfano wa miaka ya zamani sana, kwa sababu nishawapa historia yangu. Mimi nimetokea kanda ya Ziwa, jirani kabisa mpaka leo wazazi wangu na nyumbani kwetu ni jirani kabisa na Ziwa Victoria. Huwa tunatembea kwa mguu kwenda ziwani. Sasa wakati tunakuwa sisi tulikuwa tukiwa tunaruhusiwa kutoka shule unakwenda kuvua samaki kwa kutumia ndoano. Jioni ile saa 10 unakwenda kuvua samaki kwa kutumia ndoano. Sasa ili utumie kuvua samaki kwa kutumia ndoano, wale ambao wanafahamu kitu wataelewana na mimi, ni lazima uwe na kitu kinaitwa chambo. Huo ni msimu wa vyambo. Unakwenda kwenye matope, unaingia kwenye matope na miguu, unatafuta minyoo ambayo inaitwa chambo. Na wakati huko huko kuna ruba anaweza akakuingia kwenye miguu akakung'ata, lakini tulikuwa tunaingia hivyo hivyo, tunaingia kwenye matope, tunachukua ile chambo, tunakusanya vya kutosha kwenye kibakuli, alafu tunakwenda kuvua samaki kwa kutumia wale minyoo. Inaitwa chambo. Kwa hiyo ukienda kuvua wale samaki, nakumbuka kabisa mimi unaenda unavua samaki, unapata samaki wengi. Kipindi hicho bado samaki wanapatikana ziwani kwa wingi. Ukileta nyumbani, baba alikuwa anatufukuza, anakwambia hawezi kula samaki ambaye amepatikana kwa kutumia ndoano kwa sababu aling'ata mnyoo. Kwa hiyo anataka mkawauze wote huko sokoni, usilete nyumbani. Kwa hiyo tukileta samaki, hata ukipata wengi kiasi gani, unakuwa nyumbani hawatakubali tule samaki aliyevuliwa kwa ndoano, kwa sababu umetumia minyoo kuwavua. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda tunauza wale samaki. Unapata fedha kujikimu, unapata fedha kununua marapa, au unashindana kununua sabuni zinazonukia. Wale wa zamani kuna U au Give, ni sabuni ambazo tunazitumia, tunageisha. Tuna sabuni ambazo tunazitumia, tunashindana kununua hizo kuoga ili unukie, wengine shuleni wakuona unanukia. Kwa kutumia hizo sabuni unapata fedha ya kufanya hivyo. Huo msimu umeshaisha, uliisha. Sasa hivi nyumbani wanatafuta hata hao samaki wa kutumia ndoano hawawapati, kwa sababu samaki wameadimika ziwani. Ambao wako Ziwa Victoria wanasikiliza hii watasema ninachokisema hapa ni sahihi. Sasa hivi nyumbani kwetu hata baba yangu hachagui tena. Kwa hiyo naamini kabisa ningeenda kuvua samaki sasa hivi nyumbani ungekuwa wanawala, nisingekuwa nauza, au ningeuza kidogo kuliko ninavyo nilikuwa nauza zamani. Lakini zamani ukileta samaki kwa ndoano, baba hakubali. Ametoka ziwani na nyavu zake amevua samaki wazuri, alafu wewe umletee wa ndoano, hakubali. Lakini sasa hivi hata yeye anawatafuta wale wa ndoano. Tena anawavizia, sio anawatafuta, anawavizia. Akimuona mvuvi wa ndoano amekuja, anataka, naomba samaki, bado wanacheza cheza, wanaruka ruka. Anaomba. Msimu ule ulikuwa ni msimu mzuri sana kwetu kuweza kutengeneza hela. Lakini kama ningeacha kufanya kile kitu wakati ule, sasa hivi mabadiliko ni makubwa sana. Msimu unakuwa umeshakwisha. Kwa maisha kama hayo tumeyapitia. Kwa hiyo mafanikio yoyote ya kitu chochote ukisahau ukaskip msimu, ndugu zangu, utakuja kujuta, kwa sababu utabaki tu na matumaini kwamba ipo siku na mimi nitafanikiwa, ipo siku. Lakini kwa sababu uliachilia msimu wako ukapita, utakuwa katika hali ngumu sana. Unaishi hali ya matumaini kwamba ipo siku. Sasa nakuhakikishia kama unasikiliza, nitakueleza mwishoni hapo nini ufanye ili usipitwe na huu msimu. Lakini kwanza nikuonyeshe mifano kadhaa ambayo imesababishwa na misimu. Mwaka 2006, sisi tulisikia serikali kabisa kuwa inatafuta wawekezaji wa kwenda kujenga mahoteli katikati ndani ya hifadhi ya Selous. Sasa hivi inaitwa Mwalimu Nyerere Game Reserve, lakini ni Selous Game Reserve. Mwaka 2006 watu wanatafutwa wa kwenda kuwekeza mle ndani ya hifadhi. Kuna nje, wanaotaka nje ya hifadhi wanajua, lakini kuna ndani ya hifadhi. Mwaka 2006 kuna watu ambao nawafahamu ambao nilikuja kufanya nao kazi baadaye mimi, walikwenda wakapata ile eneo pale, wakawekeza hoteli ya nyota 5. Mimi nimekuja kufanya nao kazi kwa miaka kadhaa na nikawa sehemu ya watu ambao wanamiliki ile eneo. Nilikuja kufanya nao kazi baada ya miaka kadhaa. Iliyofika mwaka kuanzia 2016, miaka 10 baadaye, msimu ukaisha, kukatakiwa kujengwa bwawa la umeme pale, la kufua umeme. Wote waliokuwa na vibali wakaanza kurejeshewa na kufidiwa watoke kwenye yale maeneo. Na kweli ifanyika hivyo, serikali ikafidia watu wote pamoja na sisi tuliokuwa pale na hoteli, tulikuwa tuna Irani na watu wengine ambao mimi nilikuwa nasimamia ile hoteli nyota 5. Ikatolewa, tukafidiwa, tukafungiwa kila kitu, tukaondoka. Lakini kwa sababu hakuwa amepishana na msimu, ikawa imetengenezwa hela nzuri kutoka pale. Kwa maana ya miaka 10 tangu 2006 mpaka 2016 na baadaye 2019 18 kuweza kutolewa na kuachia ujenzi wa bwawa la Nyerere ujengwe kwa sababu ya maendeleo ya taifa. Lakini ninachosema hapa ni kwamba msimu ukipita, kuna kitu kinaruhusiwa sasa hivi kitakuwa hakiruhusiwi baada ya miaka 5. Sasa huu ndo msimu. Unajua kabisa sasa hivi mazingira yako namna hii, mazingira ya biashara yako namna hii, halafu hutaki kufanya. Unasubiri mpaka msimu utakapopita ndo unakumbuka shuka wakati kumeshakucha. Sasa kuna watu kila siku wameshapewa na taarifa, wameshajua cha kufanya, wana kila kitu ndani yao, lakini wamejawa na kitu kinaitwa hofu. Alafu msimu unapita. Tafadhali sana, kama unanisikiliza, naomba ukimbizane na huu msimu wa sasa. Anza haraka sana kabla ya huu msimu haujaisha. Unavyozidi kusubiri, msimu unapita, hali inabadilika. Hata wanao wakulima sasa hivi mazingira na majira yameshabadilika. Tulivyokuwa tunalima zamani mahindi sio tunavyolima leo sasa hivi. Mbegu za zamani sio mbegu za sasa hivi. Lakini hata hivyo hivyo itakavyokuwa baadaye, kuna vitu tutasema vya zamani ndio hivyo hivyo ni sasa hivi. Kwa hiyo mimi nadhani wakati mzuri ni sasa. Wakati mzuri ni sasa. Kama unanisikiliza, huu ni msimu wako. Piga hatua. Kama unakuwa kwenye vitu vizuri, piga hatua, usikae hapo. Kwa sababu ukikaa hapo ambao nimeyasema hapo nyuma ndo atakao kuvaa. Yawe uwe kwenye msimu mzuri au msimu mbaya, piga hatua. Nenda mbele. Ukiacha utapata shida sana. Utakaa kwenye ngazi moja baada ya kwenda juu gorofani unakotaka kwenda kwenye mafanikio yako. Nakumbuka kitu kingine mwaka 2000 na sikumbuki mwaka nadhani, lakini nakumbuka nilikuwa mwaka wa pili chuo kikuu. Nikatakiwa kuanzisha shirika la kutetea haki za watoto. Kila mmoja alikuwa ananikuja kunizuia. Mimi ni mwanasheria kwa taaluma. Taaluma yangu ni sheria. Kila mtu ananifuata ananiambia, wewe ni mwanafunzi wa sheria, sio mwanasheria. Unaanzishaje shirika la kutetea haki za watoto na wakati huna mamlaka? Unatakiwa uwe wakili kwanza ndio uwe na mamlaka hayo. Hiyo namba moja. Kama haitoshi, wanasema hapo ulipo unasomeshwa Unatumia bumu au una wazazi au una mtu yoyote, unapewa fedha za matumizi. Wewe unapata wapi hela ya kuendesha shirika ukilianzisha? Namba tatu kubwa zaidi, sheria ni ngumu. Muda unautoa wapi wa kuanzisha hiki kitu? Lakini nilikuwa na wajibu jibu moja tu kwamba huu ndo msimu wangu wa kuanzisha hicho kitu. Na nilianzisha nikiwa mwaka wa pili na ilifanikiwa sana, na nikafanya kazi nyingi sana za kutetea haki za watoto mkoani Mbeya. Nimefanya hizo mkoa wa Mbeya. Nilivyomaliza na kwenda kwenye law school sasa, nikasoma sasa kuwa wakili, nikakosa ada. Na shirika lilishakufa anyway, lilikufa mimi nimemaliza tu chuo na lenyewe likawa limepotea. Lakini kwa sababu ilikuwa ni kipindi cha msimu kile, nimeshafanya kazi zangu nyingi, zimetengeneza CV yangu. Ikatokea nikapata kuomba msaada, mfadhili ambaye alikuwa anafadhili vile vituo vya watoto yatima alikuwa anavisaidia, akanisomesha chuo kikuu, law school. Kalipa ada yangu yote, kanipa na hela yangu ya accommodation, kanipa kila kitu, nikasoma kama mtoto fulani hivi. Lakini kwa sababu nilitii msimu ambao watu walikuwa wanadhani kwamba sio msimu. Sasa unasikiliza kuna sauti na kusemesha fanya kitu, nyenyuka, fanya kitu. Unasubiri, unasema kuna mjomba wangu atakuja anishike hapa, kuna nani atakuja kunisaidia. Hakuna atakaye kuja kukusaidia. Nyenyuka kama ni msimu wako, yatatokea mbele ya safari. Yaani hayo unayosubiri utakutana nayo ukiwa unapanda ngazi. Anza kupanda hizi ngazi, huu ndo msimu wako. Ukiacha utashangaa unapoteza kabisa. Mimi mafanikio yangu yote, maisha yangu yote nilionayo leo yametokana sana sana na uanzishwaji wa ile NGO niliyoanzisha miaka ile nikiwa mwaka wa pili chuo kikuu. Kwanza tu kunisaidia kuweza kubaki Dar es Salaam badala ya kurudi kijijini kule nikavue samaki. Ni hiyo NGO ndio iliyosababisha. Lakini nikiwa law school pia nikaconnectiwa na hiyo watu ambao walikuwa wananisaidia, wakanipeleka kwa field, sehemu ambazo nimefanya field, nilikuwa napelekwa tu. Kakae kwa fulani, kafanye huku, kafanye huku, kwa sababu nishawasaidia watoto yatima kule chini. Kwa hiyo msimu unaweza ukakubeba leo, ukakubeba kesho, kubeba maisha yako yote. Usiache, kwa sababu msimu mmoja ndo unapandikiza msimu wa pili, ndo unatengeneza msimu wa tatu, unatengeneza msimu wa nne, mpaka mwisho wa maisha yako Mungu anapokuita unakuwa umeshakamilisha misimu mingi sana kwenye maisha ya leo. Kwa hiyo huu ni msimu wangu wa kuongea na ninyi kwa kutumia hizi video. Ni lazima nifanye kwa kutii. Nishasema niwe nimechoka, niwe najisikiaje, niwe na majukumu kiasi gani, najitahidi kuyagawa nipate muda wa kuongea na wewe ili niweze kutimiza msimu wangu. Na siwezi kukaa hapa kwa sifa yoyote nitakayopewa. Ninafahamu ninapita tu, ni ngazi naikanyaga, inanipeleka mahali pengine pakubwa zaidi, inanipeleka juu zaidi. Kuna mtu alikuwa hanifahamu, sasa hivi ananifahamu kupitia video hizi naongea. Kwa mimi naamini ni ngazi ninapita, ninaenda huku nikisaidia watu. Ni msimu ambao Mungu ameweka ndani yangu. Ukiacha kufanya vitu kwa msimu, msimu ukiisha, sio umepoteza tu msimu, na kuhakikishia umepoteza future yote. Kwa sababu huu msimu ungekusaidia kwenda kwenye nafasi ya pili, ungekupeleka, ungeambatanisha kwenda nyingine. Ni compounding. Yaani inakutoa hapa, inakupeleka hapa, inakupeleka hapa, inakupeleka pengine. Sasa usipoanzia hapa ukakaa pembeni, utapanda vipi? Utakachohama nacho kwenda upambeni ni roho ya matumaini kwamba ipo siku tu, ipo siku tu, ishakuacha msimu. Sasa hebu usije kuwa mtu ambaye anaishi kwa matumaini mpaka kaburini. Tembea na msimu wako sasa hivi. Kanyaga misimu hii, twende juu, twende mbele. Msilale, fanya kazi mchana na usiku. Huna majukumu, huna mke, huna mme. Ni wakati ambao unatakiwa kufanya kazi.
Fanya kazi. Msimu hii inavyokuja, ndugu zangu, nataka kuambia nini inakuwaje. Mara nyingi sana inakuja tu kwenye mfumo kama mbegu. Ni kama tu mbegu. Unakuwa hata hauoni unakoenda. Kwa mfano mimi kuanzisha ile NGO, sikujua kwamba kuna siku maisha yangu yote yatakuja kudefiniwa, yatakuwa defined na kuanzisha ile NGO. Sikujua. Yaani msimu unakuja kama mbegu. Sijui ambao wakulima mnafahamu mbegu ya mahindi au hindi au harage au chochote. Ukipanda ile mbegu inamea, inazaa watoto wengi. Na siku zote misimu inakuja kwenye level na size ya mbegu ambayo hauoni matunda, ila unaona kambegu kadogo hivi. Sasa ukachukua kale kwa imani, ukapanda ile mbegu, itakuletea mabadiliko ambayo hujawahi kuona huko mbele. Itakutanisha na watu ambao hujawahi kukutana nao huko mbele. Itakuletea connection na vitu vingi sana vya kukufanya uweze kufanikiwa. Mimi nikwambie, nimeanzisha tu hiyo NGO, baada nafasi yangu ya kwanza kuajiriwa nao kutoka law school ni kuwa mkurugenzi mtendaji wa shirika tu kubwa lililokuwa limeshaanza miaka mingi. Ndo ajira yangu ya kwanza, nimetoka chuo. Nilienda nikajitolea mahali, nikajitolea, nikajitolea, baadaye nikapata kazi, lakini kazi iliyofuata kutoka pale niliajiriwa kama mkurugenzi mtendaji wa shirika. Kuanzia hapo ikabidi niamini hivyo mpaka leo mimi ni mkurugenzi mtendaji. Lakini itokana na mimi kujiita kule nilivyokuwa na KNGO changu mwenyewe kinaitwa Children Equal Rights Association SERA, wale ambao nimesoma nao vyuo vikuu wanajua, nikiwa na struggle bwenini na kila kitu na kuhangaika na lile bumu na hela ndogo kujinyima wazazi, nafanya kitu ambacho kina maana, wakati kilikuwa hata hakina maana, ni kama mbegu tu hivi ndogo, lakini matunda yake nawashauri na kuwashawishi watu leo wasidharau mwanzo mdogo. Anza hivyo hivyo, usisubiri mtu fulani, ni msimu wako. Itakuja kuchanua baadaye. Itakuja kuchanua baadaye. Kwa hiyo ni muhimu sana ufahamu kwamba ukianza, ukikanyaga msimu, unakuwa umepanda mbegu ambaye baadaye itakuja kuzaa. Ukiukwepa msimu ukapita, umekwepa future yako yote. Utashiriki sana maombi, utashiriki sana vitu gani, utakanyaga maji, utakanyaga chumvi, utakanyaga mavitu mengi ili ufanikiwe, lakini nakuhakikishia msimu ndo kukanyagwa. Majira yako kama ni haya, kanyaga majira yako hayo. Achana na mambo mengine mengi. Simaanishi kwamba vitu sio vya msingi na vya muhimu, lakini vyote vinakuja kubebwa kwenye msimu. Kama uko nje ya msimu, hata wafanye nini, utasubiri neema ya muumbaji tu. Lakini kwa kawaida ulitakiwa ukae kwenye msimu wako, ukanyage kwa mbegu ndogo unayoiona, ukanyage kidogo kidogo, uenende. Ukianza kwenda, kitu ambacho kinatakiwa kufanya cha pili ni kuondoa hofu. Ondoa hofu. Kuna watu wananisikiliza hapa sasa hivi, anawaza kila namna, anaona haiwezekani, natokaje hapa, nimefanyiwa hivi. Amekaa kwenye msimu wa zamani wa mafanikio au wa kutokufanikiwa, amekaa kwenye msimu wa zamani, anaona mbele ni giza, giza totolo kabisa. Sasa nikisema nyenyuka, anasema anaanzia wapi? Na kuhakikishia, ukinyenyuka tu, ukianza kwa hatua ndogo kupitia uzoefu huo wa zamani, utashangaa hofu inaondoka. Hofu inaondoka kwa kuchukua ujasiri wa kuanza. Kwa hiyo amini, nasimama na amka, chukua hatua, nyenyuka, iondoe hofu, utashinda. Panda hizi ngazi. Huu ndo msimu, nawaambieni. Mimi ninachokifanya chochote kile ndo msimu wangu. Ili niweze kufanya hiki ninachokifanya, lazima nipate sifa nyingine inaitwa kujiamini. Believe in yourself.
Jiamini. Ukinyenyuka kwa kujiamini, sio kupita kiasi. Ile kujiamini kwamba you believe in yourself, kwamba you can do it, unaweza kufanya, unajitia moyo. Ukijitia moyo ukajiamini kwamba unaweza kufanya, inakusababishia uweze kuwaamini wengine, kwa sababu mtu ambaye hajiamini mwenyewe hawaamini na wengine. Ni two way traffic. Yaani kama wewe hujiamini, maana yake hata wengine huwezi kuwaamini. Kwa sababu sema, je, wakiniibia? Je, wakinifanyia hivi? Unawaza maje mengi mpaka unajikuta umebaki hapo. So many questions. Kwa sababu haujiamini kunyenyuka. Ukijiamini, ukinyenyuka ukajiamini, hiki ninaweza, huu ndo msimu wangu, sitaki upite, nataka nikanyage. Unaanza kuwaamini na watu ambao unaambatana nao, kwa sababu hamna kazi inafanywa na peke yako. Ni lazima uamini na watu wengine ili waweze kufanya na wewe, ili muweze kufanikiwa. Mimi hizi video ninazoziongea hapa, nilijiamini kwamba ninaweza kuanza kurekodi. Wakati huo hata kamera sina, nayo simu ya mkononi hii hapa naitumia, lakini nawaza sasa nitajirekodi kwa simu kila siku. Nikasema lakini inawezekana. Nikasema kukodi kamera kila siku ni shilingi ngapi? Naiweza, nitapata wapi hiyo hela? Lakini nikasema hapana, nyenyuka, huu ni msimu wako. Nikawashirikisha watu, mimi naanza. Wakasema inawezekanaje? Mimi naanza hivyo hivyo. Nimenyenyuka, ninaongea, nakusaidia wewe, nawasaidia watu wengine, na ninaona ushuhuda na ninaona namna ambavyo kama vile ni wakati wangu sasa kuweza kuambia jamani, msimu ukiwa ni wa kwako, mazingira yanaweza kuwa yamekataa, lakini jiamini wewe mwenyewe. Utapata watu wanaokuamini. Ukijiamini kwanza, watu wanakuona na watu wanaanza kukuamini na wewe, na wao, na wewe unawaamini wao, alafu kwa pamoja mnaleta mafanikio. Hatua nyingine ambayo nasema labda ni ya mwisho kwa leo ya kufanya, ukitaka ufanye vizuri kwenye msimu, jifunze kuwa mtu wa shukurani. Jifunze kuwa mtu wa shukurani. Kuna somo hapo nyuma nimelisema, lawama zinapelekea uweze kupoteza hatima yako. Sasa kinyume cha lawama ni shukuru. Jifunze kuwa mtu mwenye shukurani. Haijalishi umepitia mabaya kiasi gani au umepitia mazuri kiasi gani, mshukuru Mungu. Shukuru watu ambao wanakusaidia. Waambie asante kwa kunisaidia. Tushukuru hata sisi, asante kwa video yako imeninyenyua. Uwe mtu wa shukurani. Shukurani ile inaweka deni ndani yako ya kukupa moyo na nguvu ya kunyenyuka na kwenda kufanya. Kwa sababu ukiacha kuwa mtu mwenye moyo wa shukurani, unakuwa ni mtu mwenye moyo wa lawama. Sasa lawama zinaondosha destiny, zinaondosha hatima ya mtu, zinakabidhi kwa yule unayemlaumu. Sasa ili ufanye vizuri kwenye season, kwenye msimu, kwenye majira haya, ni lazima ujifunze kushukuru mabaya na mazuri yaliyokupata. Umepata baya, unapita kwa changamoto, una maumivu yake, ukifika mwisho unaacha kukaa hapo, unasema Mungu asante kwa kunipitisha kwenye hiki baya, naomba unipatie ngazi inayofuata. Umepitia vitu vizuri, umefurahi, umeenda Dubai, umefanya unachotaka kufanya, umeenda sijui wapi, umeenda China, umeleta mzigo, umefika salama, umerudi salama. Shukuru, sema asante, naomba nipewe ngazi inayofuata. Unaweza kuimba vizuri, umeimba nyimbo, albamu yako imetoka vizuri, imekubalika, imekuwa na watu wengi wanakufuata. Usikae hapo ukajidhani umefika, utaanza kuota kiburi na mapembe.
Jifunze kushukuru. Sema asante kwa nafasi hii na wakati huu nataka kupiga hatua inayofuata. Twende mbele. Mafanikio yote yanayokuja mbele yangu na mbele yako yamewekwa kwenye misimu tofauti tofauti. Usiskipu msimu hata mmoja. Jitahidi kukaa kwenye msimu. Msimu utakuletea mafanikio ambayo hujawahi kuyaona. Asante kwa kunisikiliza. Uwe na sisi wakati mwingine, tuendelee kwa pamoja. Usipitwe na msimu wa video unaofuata. Asante sana.